Wengine.
Unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Haya, naomba niendelee kumtafuta tena. Baada ya hapa na kwenda kutafuta tena msikilizaji mshindi mwingine wa shilingi 50,000. Inawezekana pia ukawa ni wewe kwenye 0738 0 mitandao ni minne, ni Vodacom, Yas, Airtel pamoja na Halotel. Utakwenda kwenye ile menu ya kutuma pesa ama kutoa pesa. Ehe, utaambiwa kwenye ile menu ya kutuma pesa ama kutoa pesa, lakini utaambiwa lipia bili ama lipa kwa M-Pesa. Lakini baada hapo utaambiwa weka namba ya kampuni ama ingiza namba ya kampuni. Ukiambiwa weka namba ya kampuni, ingiza namba ya kampuni, msikilizaji, ni namba ya kampuni ni 553111. Lakini kumbukumbu namba. Halo? Halo?
Halo, halo, salama, habari?
Habari? Salama, mimi naitwa Mariam wa Migomba kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani na uko wapi?
Unazungumza na Mary Charles kutoka Mbezi,
Mary Charles kutoka Mbezi. Mbezi ni kubwa.
Mbezi Beach.
Ah, hongera. Habari za Mbezi Beach?
Asante.
Naomba nikutangaze mshindi wetu wa shilingi 50,000. Hongera sana.
Hehe. Ah, siamini kwanza, yaani siamini kwanza.
Ehe. Kwa nini uamini Mary?
Ah, nimecheza mara nyingi mno, yaani ni mara nyingi. Ah, hehe.
Ehe. Ehe.
Nikawa naona kama vile jamani, hivi kweli ni mchezo kweli ama tu ni masiara tu wanatangazaga?
Ehe. Lakini hukuwahi kukata tamaa.
Sijawahi kukata tamaa, huwezi amini.
Hongera sana Mary. Basi kama umecheza sana leo, basi na imani Mungu na yeye ameamua kukuona. Na hujawahi katika kucheza kwako, hujawahi kuacha kushiriki hata mara moja?
Kwa kweli sijawahi kuacha kushiriki, japokuwa sijawahi kushinda, ila nilikuwa naamini ipo siku yangu na mimi nitashinda.
Hongera sana.
Shukuru Mungu kwa kweli, nashukuruni sana, asante.
Oh. Asante sana Mary, naomba nisalimie wote watu wa Mbezi Beach.
Haya, sawa, salimia hapo.
Okay, asante. Msikilizaji, huyo ni mshindi kutoka Mbezi Beach. Yaani amecheza hajawahi kukata tamaa, lakini hajawahi kuacha kucheza. Hajawahi kushinda, lakini hajawahi kuacha kucheza. Na leo hii anasema Mungu amemuona. 50,000 imekwenda kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha ni namna gani ya kuendelea kushiriki ili uwe miongoni mwa mshindi mwingine. Sasa mitandao ni minne, nazungumzia Yas, nazungumzia Vodacom, nazungumzia Airtel, nazungumzia Halotel. Namna gani ya kushiriki kwa yule ambaye tumemwongeza hivi sasa? Unakwenda kwenye ile menu ya kutuma pesa ama ya kutoa pesa. Na baada ya hapo utaambiwa lipia bili ama lipa kwa M-Pesa. Ukimaliza namna hiyo utaambiwa ingiza namba ya kampuni. Lakini mtandao wa Halotel utakwambia ingiza namba ya biashara ni 553111. Ehe, ama 55 31 11 ama 553 111. Hiyo ni namba ya kampuni. Lakini utaambiwa ingiza kumbukumbu namba. Ingiza kumbukumbu namba. Namba ni 333 au neno Bongo. Utaambiwa weka kiasi. Kiasi ni shilingi 1,000. Na baada ya hapo utaambiwa bonyeza 1 kuthibitisha. Dakika 15 zimeshaondoka kupitia hii saa ya pili ambayo tunakwenda nayo. Msikilizaji, hii saa ya pili niendelee kukumbusha tutakwenda kutoa tena 50,000 nyingine. Tutakwenda kutoa 50,000 nyingine kwa mtu mmoja tu. 50,000 nyingine kwa mtu mmoja. Kwa hiyo sijui 50,000 hii inakwenda wapi. Inawezekana ikaja kwako kwa bidii zako na juhudi zako. Hakuna kukata tamaa.
Ni time ya kuchill, ni time ya kuchill, kuchill na mastori ya runingani.
Lights, camera, action.
Ni time ya kisofa.
Sante, ni ule wasaa wetu wa kukalia kisofa vizuri kwa uzuri na kwa utamu kabisa kwa yule ambaye tuko naye. Lakini kwa yule ambaye leo tumemuongeza, tumeongeza idadi ya msikilizaji kwa kile ama kwa yale aliyowasikia, iwe mwanaume iwe mwanamke. Ehe, lakini tumemuongeza iwe binti, tumemuongeza iwe kijana, vile vile tumemuongeza leo hii akasema nimefurahia sana Bongo FM Dar es Salaam Tanzania. Lakini kuna mwingine anatamani kujua mimi ni nani. Mimi naitwa Mariam wa Migomba, Mami Original. Na leo hii raha yake natangaza bwana nimevaa gauni. Ndio maana DVJ Sadi akaniambia leo rangi ulizochagua, nimevaa gauni lakini ina mifuko. Kwa hiyo hivi ninavyotangaza unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu pale ukawa subscriber mzuri.
Ukasubscribe pale ukaniangalia. Natangaza mikono yangu iko mifukoni kwa sababu humu ndani kuna baridi, si ya kitoto. Mafinga iko hapa. Kwa hiyo haya ninayozungumza, lakini ni mara chache tu natoa mkono mfukoni. Ehe, na ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, inawezekana kuna mwingine hajawahi kuniona, ananisikia tu, lakini leo anatamani kuniona. Unaweza kwenda kwenye mtandao wetu wa Instagram pale andika Bongo TZFM. Lakini haitoshi, unaweza kwenda kwenye mtandao wetu wa TikTok andika Bongo TZFM. Lakini katika mtandao wetu wa X vile vile ukaenda pale uka comment pale kwenye mtandao wetu wa X andika Bongo TZFM. Mimi naitwa Mami Original. Bado nitaendelea kukwambia leo ni jeshi la mtu mmoja. Namba 1 mimi, namba 2 mimi, namba 3 mimi, namba 4 mimi. Namba 4 mimi ni nani? Mimi naitwa Mariam wa Migomba, Mami Original. Sasa tunarejea pale pale. Wanasema siku zote mnapokosana ama mnapopishana, tuangalie ndimi zetu. Tusitupiane maneno kama watoto. Tunapopishana, tunapokosana. Inawezekana hili ni jambo la wasanii, lakini pia ni jambo la kijamii kiujumla. Ni sahihi kwa msanii mkubwa kumdhihaki msanii mdogo kisa kudai kuondoka katika lebo yake? Nataka nizungumze kitu kimoja. Iwe msanii mdogo haistahili kumdhihaki msanii mkubwa, na iwe msanii mkubwa haistahili kumdhihaki msanii mdogo. Kuna lile neno nasema siku zote, usinene ukamara. Haya maisha tukumbushane tu ndugu zangu. Kuna mwanadamu leo anaona amefika, lakini hujafika bado. Kifika mpaka umelala kwenye ubao, unafungwa kama pipi, pale ndo umefika. Lakini angali tupo duniani, bado naendelea kuzungumza Mariam. Ndio maana nikamwambia Umeme the best. Aliniambia Mariam nije nikamwambia no. Mimi najitosheleza kila idara. Siku zote wanasema usinene ukamara. Leo hii tunapowazungumzia wasanii, lakini pia tunawazungumzia na jamii kiujumla, kwa sababu tunatoa ujumbe kutoka kwa msanii tunauleta kwenye jamii. Kuna watu leo wanaona wamefika sehemu na anakwambia mi hapa nimefika na kwenda wapi, tayari nimeshafika, lakini bado hujafika. Usiku yako ya kufika umefungwa kama pipi, huzungumzi, huongei, wanasema. Na ndio maana katika haya maisha, hata kama unakalia kiti cha kuzunguka bado haujafika. Nahitaji safari ndefu. Kuna siku moja msikilizaji, nilikuwa sehemu nimekaa, kuna mtu katika kukaa, yani mimi baadaye ikabidi niulize yani nyinyi mnafanya ofisi moja? Yani ilikuwa kama tuseme ni eneo kama sio kama ni hoteli. Wamekutana, wanafahamiana na walikuwa wanafanya kazi ofisi moja. Yule mmoja akahamishwa, mmoja yeye hajahamishwa. Mimi Mariam nikaa pembeni tu, lakini ilikuwa kwa sababu ya vikao. Bwana, naomba nisaidie namba yako. Mimi kwa kweli siku na nini kama he, we una haya. Huyu wa kumuomba namba leo, mimi kwa kweli mimi siwezi, sina hiyo kaba. Kama mtu ambaye namfahamu na nini na mudu. Nikamwambia he, we una haya. Yeye nyinyi mlikuwa mnafanya kazi ofisi moja, leo ndo kwa sababu mwenzako anahama ndo mwambie naomba namba. Huwezi kuamini yule kaka aligeuka kunitazama mimi kwa sababu namba yangu anayo, akanitumia message. Sema we kiazi, nikisema mie muogo katikati kuna mzizi. Lakini hakusema namna hiyo. Mimi ndo nimemaanisha hivyo, kama alikuwa anamaanisha hivyo. Yaani ananiambia hivi, yaani umeona Mariam ndo mimi nashangaa. Kesho na kesho kutwa mtu amefanikiwa, tuna lugha ya kusema fulani anaringa, Fulani haringi, anakuringia wewe ambaye ulikuwa ukimringia, lakini kwa mwingine haringi. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anakwambia fulani anaringa, haringi. Mimi nikimpigia simu ananipokelea, tunaongea naye vizuri, tunacheka naye vizuri, tunafurahi naye vizuri. Labda wewe kwa sababu ni 1 2 3, hapana, kaa chini, jitathmini, uliishi naye vipi huyo mtu. Na ndio maana nikazungumza lugha, naomba jamani mnaoniposti na damu msinene mkamara katika haya maisha. Leo hii katika maisha usije ukajiona umefika. Yaani usije ukajiona umefika. Uwe msanii mkubwa, uwe msanii mdogo. Huyo mdogo anaweza kuwa mkubwa na we mkubwa ukawa mdogo. Kwa Mungu hili kwake ni jambo dogo sana. Masikini kwa mkatajiri, hata Sabaa kaimba wallahi. Masikini kwa mkatajiri yote ni ya Mungu, na tajiri kwa mkamasikini yote ni ya Mungu. Mimi nataka nizungumze kuhusiana swala zima la Harmonize pamoja na Ibra. Harmonize katumia dhihaka kubwa kumdhihaki Ibra. Lakini Ibra naye katumia maneno makali ya kuzungumza kuhusiana na Harmonize. Nyinyi nyote ni binadamu, hakuna mkamilifu. Wanasema siku zote hasira huwa ni hasara. Hivi sasa tunavyozungumza hili jambo ameliko BASATA. Niliona Ibra mvua inanyesha nyesha ile mvua, Ibra ameingia pale na vijana fulani, ameingia pale mwenyewe na koti koti lake, lakini Harmonize sikumuona wakati naangalia. Unajua sasa hivi mitandao inakupa nafasi ya kuona. Lakini mimi nazungumza kama dada, nazungumza kama mtangazaji, nazungumza pia kama mwanajamii. Katika haya maisha mnapopishana kauli kibinadamu, lazima hekima, busara itumike. Harmonize anaweza kuona kwamba yeye ameshafika pale alipo, lakini Mungu fundi si fundi viatu, anaweza kumshusha muda wote. Situmii kauli, lakini namwasa. Na Mwenyezi Mungu akaja akampandisha huyo anayemdhihaki ambaye ni Ibra. Hatujui ugomvi wao, hatujui chanzo chao. Unajua siku zote ni sawasawa familia ya mke na mume unaweza wakapishana wakapeleka ugomvi kwenye familia. Unafikiri wanachogombania ni hicho? Kwamba labda mke anasema, oh, mume wangu kazidi mama, ana kelele, toka akiingia anaongea we, anaongea we, anaongea. Kumbe kipo kiini, na kiini huwa akisemwi. Sasa kati ya Ibra na Harmonize, wao ndio wanajua wanachogombania. Kama ni kweli kama ni kweli kwamba Ibra anataka kuondoka kwenye lebo yake, akamwambia hata mimi niliambiwa nilipe, ama inawezekana anataka kuondoka Ibra, labda inawezekana kuna sababu maalum inamfanya sasa hapa anakaa anafanya nini. Lakini ukija kuangalia Harmonize, we ni mkubwa, Ibra ni mdogo, kuna hekima zinatakiwa zitumike. Hata pia mdogo pia unapaswa, kuna hekima pia unapaswa kuitumia. Lakini yote kwa yote, pale pale mnaoingia katika mambo tofauti tofauti, jamani, msikurupuke kusaini mikataba ikafika mahali sehemu unataka kwenda sehemu nyingine, mkataba ukakufunga. Muwe mnapitia mikataba, kwa sababu haya yote ni kwa sababu ya kuto kupitia mikataba vizuri. Ukakimbilia kipato cha pesa ambayo labda itakayolipwa, na huyu ukija kuangalia wakati mwingine Harmonize aliwekeza kwa kiasi kikubwa, na yeye kama yeye anataka ile pesa yake iweze kurudi, inarudije? Kwa hiyo jamani, mimi nataka kusema Watanzania tusikimbilia kusaini mikataba tu, tujifunze kusoma mikataba. Na Watanzania sisi wengi wetu ni wavivu kusoma mikataba na ni wavivu kusoma hizi sheria na kuzijua, na yote haya yanatokea. Lakini mimi naomba nizungumze, kudhihaikiana ni kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu kweli tunazungumza kwamba kesho yetu hatuijui, baadaye yetu hatuijui. Kwa hiyo tujaribu kulinda ndimi zetu, akili zetu ambazo yanayofanya tunatamka vitu ambavyo visivyo, vikaja vikaleta madhara makubwa. Kupitia Harmonize na kupitia Ibra. Na ndio maana nikasema ni sahihi kwa msanii mkubwa kumdhihaki msanii mdogo. Mimi na kwangu nasema si sahihi. Na hata msanii mdogo vile vile, kama kuna vitu ameviandika Ibra, mimi nimevisoma pia si sahihi vya kuweza kumdhalilisha yeye na kuweza kumdhalilisha Harmonize. Kwamba unasema mtu aliniita chumbani, tena unaweka kwenye mitandao, au unasema aliniambia mamangu nimuue mamangu. Je, tuende mbele turudi nyuma? Kama msinge kutokea utofauti huu ambao wa kuondoka kwa lebo ya kwake Konde Gang, je, usingeweza, ungeeleza usingeeleza? Kwa hiyo hiyo ni sasa kwenda kumdhalilisha mke, kumdhalilisha mume, lakini kabla uliishi naye, na ndio matokeo yake ni kama haya. Mimi kwangu mimi naweza nikasema kuna upande Ibra amekosea na kuna upande Harmonize amekosea, na mimi nawapa salute BASATA na nina imani haya yote yatakwisha. Wanasema penye mkubwa hapaharibiki kitu.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
Sante sana kwa yule ambaye bado anaendelea kusikiliza Bongo FM Dar es Salaam Tanzania. Niite Mami Originali Mariam Mwamigomba, utatuma ujumbe wako mfupi nami nitakuja kusoma kwenye 0738 33 69 34. Dakika 28 zimeshaondoka, nikukumbushe tu hatua inayofuata ni kwenda kutoa shilingi 50,000 nyingine kwa mtu mmoja. Sijajua itakwenda kwa nani, lakini inawezekana ikaja kwako ambaye sasa hivi unaipambana kushiriki ama unaipambana kucheza. Na maanisha ya kwamba 1000 na kwenda kukuwezesha kuondoka na shilingi 50,000, ambazo shilingi 50,000 hizi ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Anaitwa Mama Hawa Kachiki wa Mkuranga, Sheli ya Njano. Jamani, si sahihi kabisa wasanii wetu wajitathmini. Ni kweli. Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Unajua, msipojitathmini wasanii kila kukicha kwa staili hii, kwanza mnaua lebo zenu na pia mnaua mziki wa Kitanzania. Badala ya kwenda mbele, tunarudi nyuma. Tuache unafiki, tuache maneno, ili mweze kusogeza mbele lebo zenu ambazo unajua kitu umekitengeneza kwa muda mrefu alafu uje ukishushe kwa dakika, ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Lakini nimesema kwamba hapa hapajaharibika kitu kwa sababu amekwenda BASATA. Maleke la Msima hajulikani mwenye hatia ni yupi. Asante sana. Tusome wameandikaje, mbona unaficha? Haya, asante. Wewe nenda kwa Ibra utaona, wala haja wala na. Mimi nimesummarize tu. Mimi nime nani kiufupi tu.